Naitwa Hamisi Juma Tembo, ndiye mkurugenzi mtendaji wa Jukwaa la Hija Company Limited. Na Jukwaa la Hija Company Limited tumekuja na mpango maalumu wa kuwasaidia mahujaji kuwekeza kiwango maalumu ambacho kitamwezesha baada ya miezi 8 kuweza kupata pesa ambayo anaweza kwenda kusafiri kutekeleza ibada ya hija pale nchini Saudi Arabia bila matatizo yoyote. Kama tunavyofahamu, ibada hii inatumia gharama nyingi za pesa. Kwa hiyo kama tunavyofahamu pia Tanzania imepewa kota ya watu 30,000 kila mwaka kusafirisha mahujaji, na kota hiyo haijawahi kufikiwa. Pengine sababu ni nyingi, lakini sisi kama Jukwaa la Hija tumeona ukosekanaji wa pesa ndiyo tatizo kubwa ama ndio chanzo kikubwa. Kwa hiyo tumekuja na mpango huu maalum kuandaa shamba maalum la ufugaji kuku pale Maweni, Kisota, Kigamboni. Kwa hiyo mtu akija pale atafuata taratibu zilizowekwa kisheria, kwa maana ya kwamba Jukwaa la Hija tunalipa kodi kisheria, kadhalika tunafuga kisheria. Kwa hiyo baada ya miezi 8 hujaji ama muhusika anapata nafasi ya kutekeleza ibada yake ya hija kikamilifu.
Bismillah rahman rahim. Jukwaa la Hija likishirikiana na Mr. Kuku wametufurahisha sana sisi viongozi wa dini na Watanzania kwa ujumla, kwa ile sera yao nzuri kabisa waliokuja nayo, ambayo ndani yake kuna faida kuu mbili. Faida ya kwanza ni kuwawezesha vijana wenzetu na Watanzania wenzetu kwa ujumla katika kuwekeza katika kiwanda au kampuni ya Mr. Kuku. Wakati huo unawekeza na unafanya biashara halali, lakini pia kupitia hapo utaweza kuwezeshwa kwenda kutekeleza ibada ya hija. Ibada ya hija ni nguzo ya tano katika nguzo tano za Uislamu, na ni ibada ambayo ni lazima kwa kila Muislamu ambaye ana uwezo huo. Waislamu wengi nchini Tanzania tunatamani kutekeleza ibada ya hija, lakini miongoni mwa sababu zinazotupelekea tushindwe kutekeleza ibada hiyo ni uwezo au pesa za mkupuo za pamoja. Na tathmini yaonyesha kwamba nchi yetu ya Tanzania au Waislamu wa Tanzania ni jamii ambayo iko nyuma sana katika kutekeleza ibada hiyo ya hija ukilinganisha na nchi zingine. Ina maana idadi yetu sisi ni ndogo sana kila mwaka kwenda kutekeleza ibada hiyo ya hija. Huenda miongoni mwa sababu ni watu kukosa pesa za pamoja. Kwa hivyo binafsi nimefurahishwa na hizi kampuni mbili kuungana, Mr. Kuku pamoja na Jukwaa la Hija. Lakini pia siku ya kwanza nilipopewa taarifa hii nikawaomba niende nikajiridhishe mimi mwenyewe na nikajionee. Na alhamdulillah nimepata kushuhudia viwanda viwili, uwekezaji mkubwa kabisa na kuku wengi sana. Na leo alhamdulillah tulikuwa tuna mashekhe wakubwa kina Sheikh Kilemile, kina Sheikh Taha Suleiman Bane ambao ni wanasheria wazuri wa dini ya Kiislamu, na tumesikia sote kwamba Uislamu haukatazi kuwekeza au kufanya ile partnership katika biashara hii. Kwa hivyo ni jambo zuri, ni jambo ambalo binafsi limenifurahisha, ikiwemo ndani yake kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika kuchapa kazi, na kabla ya hata kuwa kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya hapa kazi, dini yetu tukufu ya Uislamu ilikwisha sema siku nyingi sana kwamba hapa kazi tu, bi maana ni dini ya kufanya kazi, wala sio dini ya kukesha misikitini peke yake au kufanya ibada peke yake. Lakini Jukwaa la Hija pamoja na Mr. Kuku, miongoni mwa malengo yao ambayo wametuelezea na tukavutika zaidi ni kwamba baadaye wana mpango wa kufungua kiwanda cha sausage ambayo itatokana na nyama ya kuku.
Wito wangu kwa Waislamu ni kwamba waliunge mkono jukwaa hili, kwa sababu lengo lake ni kutaka kurahisisha namna ya kupata njia ya kwenda kuhiji, njia ya kuwekeza kidogo kidogo, ili mtu na hali hiyo inalingana na uchumi ulivyo. Uchumi wa watu sasa hivi uko hafifu. Sasa kwa njia hii inayowekwa, maana yake ni kutaka watu wengi waweze kushiriki katika ibada hii, kwa sababu kidogo kidogo mtu alafu unafikia mahala unapata kile kiwango kinachohitajika kwenda haji. Kwa hiyo wito wangu wa Waislamu waungane mkono na Na jukwaa hili ili lengo lifikiwe, nalo ni kuwahijisha watu wengi, idadi kubwa iweze kuhiji na kutekeleza ibada hii.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo Bazaar.
Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials. Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.